Msanii wa zamani wa record label ya Konde Gang Anjella amezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii na wengi tumeshuhudia namna ambavyo Anjella ameandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram akieleza ni kwa namna gani anapitia hali ngumu sana lakini pia ugonjwa ambao unamsumbua, na amedai matibabu ya ugonjwa huo basi ni zaidi ya milioni 13, na akatoa kabisa namba za simu akahitaji msaada kwa Watanzania. Ujumbe wa Anjella ulikuwa ukisema: habari Watanzania wenzangu, mtoto wenu nimeona nichutame kwenu kwa sababu nimefikia sehemu ya kukata tamaa kabisa na huu ugonjwa wangu. Nimehangaika na kuahidiwa sana na watu binafsi bila mafanikio. Ingekuwa inawezekana kumtumia kila mtu maumivu yangu ninayoyapitia, naamini hakuna mtu yeyote angeweza kukaa nayo hata kwa sekunde. Nakosa confidence, natumia dawa nyingi sana bila mafanikio. Matibabu haya yakiisha bila mafanikio, sina budi kumwachia Mungu mpaka pale wakati sahihi wa mimi kupona utakapofika. Kuna wakati naona wenzangu wakifanya mazoezi na alikwa kwenye marathon nyingi mno, lakini naumia sana, siwezi kushiriki mambo mengi hasa ya kimichezo. Najua Mungu ndiye muamuzi wa mwisho, nami naamini andiko langu limetoka kwake, ndiyo maana nimekuwa nikimuomba sana anipe msaada wa hili. Nimekuja kwenu leo, naomba msaada wenu wa matibabu ya uhakika ambayo mimi binafsi siwezi kumudu, kwani ni zaidi ya milioni 13. Nimepata hospitali ya hapa hapa nyumbani Tanzania. Mwenye kuguswa na hili anaweza kunichangia kupitia nambari za simu, akaweka jina Angelina Samson. Huu ni ujumbe ambao Anjella ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaomba msaada kwa Watanzania. Bana, hali yake ni ngumu sana na hawezi kabisa kumudu yale matibabu ya zaidi ya milioni 13. Sasa kuna baadhi ya comment ambazo zingine sio nzuri, wengine wakimsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuwa alipewa gari na msanii Zuchu, basi angeliuza hilo gari apate hizo milioni 13 apate msaada. Alipewa gari aina ya Crown ya zaidi ya milioni 25. Kuna baadhi ya comment nyingi sana ambazo watu wameonekana kukasirishwa sana na tabia ya Anjella. Ni kama vile Anjella wengine wanadai kuwa ni usanii tu au uhuni ambao anataka kuufanya. Ngoja tupite na comment mbili tatu ili uweze kuona ni kitu gani ambacho ninakimaanisha. Huyu wa kwanza ameandika, huyu anataka kutupiga hela akanunue gari nyingine. Ulipozawadiwa gari ulitutukana sana mitandaoni, sisi tukamwachia Mungu. Pia tulikupa ushauri kama mtu anaweza kukupa zawadi ya gari lenye thamani ya milioni 25, alishindwa vipi kukupeleka hospitalini ukapate matibabu? Acha kutupiga. Mwingine akiwa anasema hiyo ni pesa ndogo sana, msanii kama wewe ni kama kujizalilisha hivi, kwani wasanii hamuna mfuko wenu wa kuchangiana mpaka uje ulete kwa wanyonge? Serikali ipo wapi? Anyway, pole sana dada, Mungu akufanyie wepesi. Unaweza kuona ni kwa namna gani watu wanaandika, kila mtu anaandika kitu ambacho yeye binafsi anajua kitaweza kuwa sahihi, lakini Anjella tunaweza kusema msanii wetu basi limemfika mpaka ameamua kuomba msaada kwa Watanzania. Unaweza kuona ni kwa namna gani yamemfika shingoni. Lakini kuna mwingine akaandika, tatizo kamdomo, ulikuwa unarusha sana vijembe kwa Konde kipindi wanakuweka kwenye mtego wa kina Zuhura, ulikatisha wengi tamaa, ulikosa kushukuru hata kwa kidogo alichokusaidia Konde, hauna shukrani, ila tutakuchangia hivyo hivyo tu. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki walioonekana wengine kuguswa kumpa pole, lakini wengine kumsema vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tunakumbuka kipindi ambacho Anjella alizawadiwa gari na msanii Zuchu, basi kipindi hicho bado ugonjwa huo ulikuwa unamsumbua sana, na ikumbuke wazi msanii Harmonize aliwahi kumsaidia Anjella sio mara moja. Bana Anjella aliwahi kuuguliwa mguu wake na msanii Harmonize alimsaidia kumpatia pesa ya matibabu. Na hichi ni kipindi kingine tena siku ya leo msanii Harmonize ameamua kuongea waziwazi kuhusiana na sakata hili la mwanadada Anjella baada tu ya kuomba msaada kwa Watanzania wenzake. Sasa watu wengi wakawa wamemtafuta msanii Harmonize, wale watu wa karibu, kuwa bwana huyu aliwahi kuwa msanii wako, hebu msaidie kwa namna moja ama nyingine, ili mradi tu aweze kupata hayo matibabu. Milioni 13 sio pesa nyingi sana kwa msanii Harmonize, anaweza akaitoa kwa msanii Anjella na akapata matibabu yake sahihi na akapona kabisa kuliko kupitia haya maumivu ambayo amekuwa akiyapitia. Sasa msanii Harmonize siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameruka live na kuamua kuliongelea swala hilo kwa mara ya kwanza baada tu ya kuona simu nyingi sana pamoja na message nyingi sana watu wa karibu wakimtafuta na kumwambia kuwa amsaidie ndugu yake Anjella, licha ya kwamba aliondoka katika record label yake kwa dharau, lakini asimlipe mabaya, amsaidie, anahitaji msaada kwa kipindi hiki. Msanii Harmonize ameongea na mashabiki zake na kudai kuwa nimeona au nimeshuhudia taarifa ambayo inamuhusu Anjella ambaye aliwahi kuwa msanii wangu katika record label ya Konde Gang, na mimi kama msanii Harmonize basi nimeamua kumsaidia Anjella. Hivyo basi ninamtaarifu atakapoisikia sauti hii basi aweze kunitafuta kwa sababu namba zake nimekwisha poteza. Nimenukuu maneno ya Harmonize ambayo ameyaongea kupitia ukurasa wa Snapchat baada tu ya kuruka live. Amehitaji kuongea na Anjella kwa karibu zaidi, hivyo amemsihi Anjella amtafute kwenye simu ili mradi tu waweze kuliongelea hili na sio kujizalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wametafsiri kama vile Anjella ni anajizalilisha hivi. Ukiangalia yeye ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava. Sasa anatuaminisha kitu gani? Anatuaminisha kwamba sanaa ya mziki haina pesa au kitu gani? Kama milioni 13 tu imemshinda kwa ajili tu ya matibabu yake, ni nini ambacho anakifanya kwenye mziki, au mziki unamuingizia kiasi gani? Na ukiangalia wasanii wengi wamekwisha zoea kujitamba kwenye mitandao ya kijamii kuwa wanatumia mawigi ya gharama, wanavaa nguo za gharama, lakini wanaishi nyumba za gharama. Ukiangalia msanii mwingine anakuambia bwana, mimi nimekodi nyumba hii na ilipa milioni 10 kwa mwezi. Unaweza kuona ni pesa nyingi sana ambazo msanii anaweza kanunua kiwanja na akajenga nyumba, lakini maisha ya wasanii yamekuwa ni maisha ya sanaa zaidi, tofauti na uhalisia ambao tumezoea kuuona kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia watu wengi sana wameonekana kumshukuru Harmonize namna ambavyo ameamua kujitoa kwa moyo wake wote kumsaidia Anjella, licha ya kwamba Anjella alifanya dharau nyingi sana baada tu ya Zuchu kumpatia gari. Alizungumza maneno makali sana kuwa tangu alipojiunga katika record label ya Konde Gang hajawahi kuona mafanikio yoyote. Msanii Harmonize hajawahi kumfanyia vitu ambavyo Zuchu alimfanyia, kwamba baada tu ya kununuliwa gari na Zuchu ni kama vile alimuona msanii Harmonize hamfai na wala hajawahi kabisa kumfaa, kwani kipindi chote ambacho ameitumikia record label ya Konde Gang basi hajawahi kuiona faida. Na kipindi hicho mashabiki waliongea maneno mengi sana kuwa Anjella amemuona Zuchu anafaa kwa sababu tu amempatia gari, lakini msanii Harmonize ndiye ambaye amemsaidia mpaka akajulikana jina la Anjella. Basi tusingelifahamu kama sio msanii Harmonize kumuinua kipaji chake, lakini yeye binafsi alikuwa akiongea vibaya kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi yule yule ambaye alikuwa akimsema vibaya msanii Harmonize basi ndiye mtu ambaye anakwenda kumsaidia, na hiyo milioni 13 msanii Harmonize amemuita katika record label yake ya Konde Gang, bwana afike pale na amtafute msanii Harmonize, atamsaidia. Hiyo milioni 13 sio kitu kabisa kwa msanii wetu Harmonize. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwao chao.